Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kama ukigundua unampenda mtu lakini kumbe hakupendi, ni nini ufanye? Inawezekana kwenye maisha yako ya mapenzi hilo sio jambo geni, kwamba umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unajaribu kuwapenda watu lakini matokeo yake yamekuwa ni maumivu, kuteswa, kuachwa, kunyanyaswa, kuteswa na kuona muda mwingine kuachwa, na wewe mwenyewe unajiuliza hivi ni nini tatizo? Muda mwingine unaanza kujiconnect na mikosi, muda mwingine unaanza kujiconnect labda na mambo ambayo hata muda mwingine hata sio ya msingi. Sasa leo nataka ufanye haya. Ukigundua tu mpenzi wako awe ni wa kike au wa kiume hakupendi, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye ni kukubaliana na ukweli. Ni kwa nini ukubaliana na ukweli? Kwa sababu usipokubaliana na ukweli, ina maana utazidi kupambana, na kwenye kupambana ina maana utazidi kujishusha, utakuwa ni ombaomba, utakuwa unatia huruma, utakuwa ni mhitaji zaidi, na hicho kitazidi kutengeneza uadui mkubwa zaidi kwa huyo mhusika. Kwa hiyo unapokubali kwamba hichi ni kweli, huyo hanipendi, ni mambo gani utaweza kuyafanya? Angalia baadhi ya vitu ili uweze kugundua ni kweli kabisa, ujihakikishie. Mfano, unaweza ugundue au uchunguze juu ya muda ambao anautumia kwako, aidha kwa kupiga simu, kuwasiliana au kuwa na wewe. Lakini pia unaweza uangalie juu ya message au simu anazokupigia. Lakini pia unaweza uangalie juu ya mipango yenu, je, mnashirikishana? Unaweza uangalie juu ya marafiki, je, ni mtu ambaye hayuko tayari akutambulishe kwa marafiki au kwa ndugu jamaa? Ni yuko tayari kwamba akiwa na wewe anavutiwa, anaona, yani anaona kama yupo na mtu wa thamani. Nataka uangalie hivyo vitu. Lakini baada ya kuangalia, kuchunguza hivyo vitu, lakini ukigundua haviendani kabisa, yani ina maana ni kweli havifanyi, yani vinaleta matokeo negative, lazima ukubali kwamba hiyo imekwisha na uwe tayari muda mwingine kutoendelea kumng'ang'ania. Lakini cha tatu pale pale, lazima ukubali muda mwingine kufikiria zile hisia. Ni kweli, kwa sababu mtu fulani ulimpenda, kwa hiyo anapokuacha ghafla, inawezekana akuachie majonzi, akuachie masikitiko, akuache ukiwa njia panda, akuache ukiwa hauna raha. Sasa watu wengi wanahisi kwamba kuumia sio kulia, lakini nataka nikwambie kwamba inapotokea umeumizwa, basi uwe tayari kuzishika zile hisia, hata kama ukilia is okay, kwamba zile hisia uweze kuziprocess au uweze kuzitengenezea namna ya kuondoka taratibu, kwa sababu unapoficha zile hisia kwamba mimi sijaumia, au mimi sijaguswa kwa lolote, au mimi nitatunza hichi kitu tu kwangu, inawezekana kiwe ni chanzo cha kuja kuchukua maamuzi ambayo yatakugharimu. Sasa una uwezo wa kulia kama unaweza, una uwezo wa kuzungumza na rafiki, una uwezo wa kuandika kama journal au kitabu cha kuwa kinakukumbusha kwamba ulishawahi kupita kipindi hicho, kwa sababu nataka nikwambie kwamba matatizo unapoyapitia ina maana yale ni chanzo cha kukukomaza, kukufanya uwe imara zaidi. Lakini kipengele cha pili, lazima uondoe ukaribu naye au ukate zile kamba za uhusika kwa huyo mtu, yani umuondoe kabisa kwenye maisha yako. Ni ufanye nini? Kwanza, acha kuwasiliana naye, au ni mwanamke au ni mwanaume. Mblock kama ikiwezekana, au futa namba yake kama inawezekana. Na sio kusema kwamba kama inawezekana, inabidi ufanye hivyo, kwa sababu kadri unavyokuwa na namba yake au unazidi kuwa na access ya kuwasiliana naye, yawezekana ifikie hatua kwamba wewe unashawishika kuwasiliana naye. Lakini pia kaa mbali na eneo ambalo anakuwepo kama ina uwezekano, labda muishi karibu. Kama unaishi karibu, basi kuwa busy na mambo yako. Lakini pale pale lazima uwe tayari muda mwingine kuweka umbali. Alafu pia utengeneza mipaka kwenye maisha yako. Hii ina maana gani? Kwamba tengeneza uwezekano aidha wa kutomshawishi kwa namna yoyote, kutombembeleza au kutoanza kushawishika hata kumsogelea au kumwomba au kumlazimisha au kumbembeleza. Lakini kingine pale, lazima umzuie kutoweza Kukufikia kwenye mitandao ya kijamii. Kama una uwezo wa kumblock, mblock kabisa, au kujitoa kwenye kundi au urafiki naye au kwa namna yoyote, ina maana usitumie muda wako mitandaoni naye, mblock au munfollow, lakini usivisit zile page zake au za marafiki zake. Lakini pia hata kama ukikutana naye online ghafla, mskip, yani ili aone kwamba hauna mvuto tena naye. Lakini pale pale lazima uanze kumuondoa kabisa kwenye akili zako. Lakini baada ya kumaliza hayo, cha tatu ni kumove on, kwamba sasa ni kumwacha na kuendelea na maisha yako. Sasa kwenye kuendelea na maisha yako kuna vitu lazima uvifanye ambavyo vitakusaidia usiumie au usizidi kuteseka zaidi. Cha kwanza kabisa, usionyeshe hasira ya namna yoyote, hata kama ukutane naye, hata kama ukute anaongea na mshikaji mwingine au na mpenzi wake mwingine au na mtu yeyote, usionyeshe hali yoyote ya kuumia, kukasirika au kuleta ugomvi. Lakini tengeneza mbinu mbadala za kuzidi kupata furaha na kuwa ni mtu ambaye hana mawazo mengi. Kama unapenda kucheza game, kama unapenda kwenda mazoezi, kama unapenda kuchat na marafiki, kama unapenda sana sana kuwa busy na kazi zako, hivyo ni vitu ambavyo vitakukeep busy na vitakupa nafasi ya kuweza kutokuwa na uwezo wa kuja kuumia. Lakini kitu cha tatu pale, lazima ufocus kwenye malengo yako. Malengo yako ni nini? Unataka kuwa nani? Unataka kuboresha nini kwenye maisha? Kwa sababu hicho kitu kadri unavyozidi kuboresha, unachukua muda wa kuboresha, kuwa na malengo, kusoma zaidi, kujifunza zaidi na kujiendeleza zaidi, ndio unazidi kuwa na mvuto hata kwa wapenzi wengine au hata yule yule tu ex wako, una uwezo wa kumvutia, mwishowe aanze kujuta kwa nini aliweza kuumiza au aliweza kuumiza na kukuacha, na hivyo utengeneze mazingira aanze kukutafuta. Lakini pale pale lazima ujipe muda wa peke yako wa kutulia na kuendelea na maisha yako. Muda mwingine unaweza ufanye meditation, ukae uwe na tafakari za kina juu ya maisha yako kwa ujumla, piga picha, Anza ku practice ile positivity, anza kutengeneza mazingira chanya au maisha chanya kwenye maisha yako. Usiwe ni mtu wa kulaumu, kukasirika, kuumia, kubeba kinyongo, kubeba majuto, au muda mwingine kutoweza kusamehe. Uwe tayari kusamehe na kuachilia, na hiyo ndio njia pekee ya kuonekana wewe ni mtu bora wa thamani na mtu ambaye hatoteseka hata siku moja hapa duniani na mapenzi. Ningependa zingatia haya mambo matatu au hatua hizi tatu za kuweza kuachana na yule mtu ambaye hakupendi, ili maisha yako yazidi kupanda thamani na kuwa bora. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana kuliko kawaida. See you on the next lesson.